Kwa majina naitwa Namoto Yusuf Namoto, ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumewaiteni hapa ndugu wanahabari kwa ajili ya kutoa taarifa njema. Tumepata tena nafasi nyingine ya kushiriki maonesho ya biashara wenye viwanda yaliyoandaliwa na TanTrade ambayo yatafanyika kwenye viwanja vya maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 mpaka tarehe 9. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuziagiza taasisi zake kuona umuhimu wa kutushirikisha sisi machinga katika fursa mbalimbali zinazojitokeza ili na sisi tuweze kujifunza mbinu mbalimbali za kibiashara kwa lengo la kutaka kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kipekee kabisa nipende kuishukuru Mamlaka ya Usimamizi wa Biashara chini ya mkurugenzi mkuu dada yetu Latifa na timu yake. Wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Tumejenga mahusiano mazuri sisi na TanTrade. Wamekuwa wakitushirikisha katika fursa mbalimbali zinazojitokeza za kibiashara, na nipende kuwashukuru sana, kwani katika maonesho haya wametupatia punguzo kubwa kabisa la gharama za kushiriki maonesho haya. Kama unavyokumbuka msimu wa Sabasaba kila machinga alilipa shilingi 250,000 kwa ajili ya kushiriki, lakini maonesho haya tumewekewa bei ya chini kabisa ya ushiriki ambayo ni shilingi 50,000 kwa kila mshiriki. Kwa hiyo hali hiyo ni njema, tunaishukuru sana TanTrade kwa sababu kwanza itaongeza idadi ya washiriki, kwa sababu gharama shilingi 50,000 ni gharama ya chini ambayo wajasiriamali wetu walio wengi wanaimudu. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wajasiriamali wenzangu machinga kujitokeza kwa wingi kutoka wilaya zetu zote tano za mkoa wa Dar es Salaam kuchangamkia hii fursa ambayo inakwenda kutukutanisha sasa na wazalishaji wa bidhaa mbalimbali tunazoziuza wa ndani na nje. Kwa hiyo ni eneo sahihi sana sisi kama machinga kwenda kuanzisha mahusiano na mawasiliano ya moja kwa moja na wazalishaji wote wa bidhaa tunazouza, kwamba ni nguo, viatu, vifaa vya umeme, vifaa vya majumbani na bidhaa za aina mbalimbali. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa machinga wenzangu tuchangamkie hii fursa. Fomu za malipo na utaratibu wa kujiunga unapatikana kwenye ofisi zote za wilaya, za mkoa na kwenye masoko ambako machinga wapo. Tumeweka network nzuri, tumesambaza hizo fomu kwenye hayo masoko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatuweki urasimu katika upatikanaji wa hizo fomu na utaratibu wa kuweza kulipia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wajasiriamali tujitokeze kwa wingi kushiriki maonesho haya. Ni maonesho muhimu ambayo yanakwenda kutuunganisha na taasisi zote zinazohusika na sekta ya biashara. BRELA watakuwepo pale, TBS watakuwepo hapo, Tume ya Ushindani watakuwepo hapo, Mamlaka ya Chakula na Dawa watakuwepo hapo na taasisi nyingine zote. Kwa hiyo nipende kutoa mwaliko huu kwa machinga kushiriki wa Dar es Salaam na wa mikoa jirani pia. Napenda kuwaalika machinga wenzangu tuje tupate nafasi ya kushiriki na wafanyabiashara wenzetu tuweze kujifunza na kunufaika na maonesho haya.
Jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru kiongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Yusuf Namoto kwa maandalizi mazuri katika mkoa wake wa Dar es Salaam kama kiongozi wa Machinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa kuwa na mahusiano mazuri na viongozi wetu mbalimbali wa kiserikali na wa kisekta kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wadogo wananufaika na mifumo ya kiserikali na mifumo ya sekta binafsi. Lakini pili, swali limeulizwa kwamba ni namna gani wamachinga sasa wametengeneza muunganiko wa sekta binafsi lakini na sekta za kiserikali kuhakikisha kwamba wanapata fursa. Tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndio linki, ndio amesababisha sasa muunganiko huu ambao unaonekana leo tunaalikwa kwenye fursa mbalimbali. Na milango hii alifungua akiwa makamu wa rais wa serikali ya awamu ya tano, lakini milango hii pia akaifungua zaidi akiwa rais pale alipotuita Ikulu tarehe 25 mwezi wa kwanza 2022 pale Dar es Salaam kuhakikisha anatupa wizara maalum, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, Chini ya dada yetu Dolphine Gwajima na katibu mkuu dada Zainabu Chaula, ambao wameendelea kutusimamia na kutulea vizuri kuhakikisha fursa zikitokea za wamachinga basi wanapata wahusika. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kujivunia serikali yetu ya awamu ya sita, imejaribu kutubeba na kutuweka karibu na taasisi mbalimbali, na ndio maana umeona kwamba sasa tunapata fursa. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nafasi hii ambayo tumepewa na serikali ya awamu ya sita tutanufaika, tutahakikisha kabisa tunapata faida na kujikwamua. Lakini lengo na target ni nini? Lengo mjasiriamali huyu mdogo apate mkate wake wa kila siku, lakini pia si tu kupata mkate wake kila siku, kukua, kuhakikisha sasa na yeye anakuwa mlipa kodi, anachangia pato la taifa. Kila siku waga nasema tunaona tunapita kwenye barabara nzuri, lakini tunaona serikali inajenga shule. Shule hizi zinazojengwa, mama amejitahidi kujenga madarasa mengi katika miji hata vijijini. Tumeona juzi kulikuwa na shida ya maji, mama anapambana kuhakikisha kwamba shida ya maji inaisha. Na yote haya ambayo tunayazungumza hapa leo ni kuwajali watu wa hali ya chini. Tunapozungumza shida ya maji, manake machinga atakuwa mtu wa kwanza kuathirika. Tunapozungumza fursa, machinga atakuwa mtu wa kwanza kuathirika. Sasa kwa sababu hiyo tunaona sasa serikali imetuweka karibu. Kwa hiyo naamini wamachinga wenzangu popote walipo Tanzania nzima watakuwa wanazipokea hizi fursa mkoa kwa mkoa kuhakikisha kwamba na wao wananufaika na wanakwenda mbele zaidi. Lakini lingine la pili ambalo nataka nilizungumzie na mimi kwa nafasi hii niliyoipata, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Amos Makalla. Amekuwa akitukumbusha mara kwa mara kuhakikisha jiji letu la Dar es Salaam linakuwa safi, na hata leo tumefanya naye usafi. Tulianzia pale mahakama ya Kisutu tukaelekea mpaka Posta, maeneo yote ya Posta, tukaenda kumalizia pale benki ya NBC. Shughuli yetu ya usafi kwa siku ya leo, na serikali imeendelea kutuagiza na kutuomba na kutusisitiza kuhakikisha tunalinda huu usafi ambao tulianza nao pamoja tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka huu, ambao mpaka leo nafikiri tumetimiza mwaka kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Na mimi niwaombe wajasiriamali wenzangu, wamachinga wenzangu popote pale walipo Dar es Salaam na miji mingine mikuu ambayo tunafanya shughuli zetu za kimachinga, tuhakikishe tunatii mamlaka. Changamoto zetu tunazo kweli na tunakubali tuna changamoto, lakini tuhakikishe changamoto zetu tunazipeleka kwenye mamlaka, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam viongozi wetu walitupanga na wanaamini tumepangwa vizuri. Kwa hiyo tutii mamlaka, tuhakikishe barabara zile ambazo kuu smart area zinabaki kuwa wazi, na tunahakikisha usafi huu ambao tumeupata, jiji la Dar es Salaam limepata nafasi ya kuwa ya sita katika Afrika, tunazingatia na tunatunza wote kwa pamoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahamasisha wamachinga wenzangu tuhakikishe kwamba tunaacha jiji safi. Wale ambao wamepata nafasi za kupanga biashara zao kwenye maeneo mengine, wale ambao hawana waone mamlaka, wakurugenzi wakuu wao wa wilaya wahakikishe wanawapa maeneo ya kufanyia biashara. Basi tuendelee kulinda mji wetu, tuendelee kulinda barabara zetu, road reserve na maeneo mengine ambayo tumeambiwa tusifanye biashara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wote ambao wamepewa mamlaka ya kutusimamia kuhakikisha kwamba tunazingatia haya maelekezo ya serikali.
Nianze na TanTrade. TanTrade wako pamoja sana na sisi kupitia TanTrade na pia niseme ndio nafasi mojawapo pia ya kupata kuweza kuingia kwenye hii mifumo ambayo mkoa wa Dar es Salaam umeanzisha, kwa mfano SACCOS. TanTrade wanatuunganisha na taasisi za makampuni ya viwanda, kwa maana tuwe karibu na sisi wajasiriamali wadogo. Sasa tunachokivuna kile lazima tukitengenezee. Tunapokitengeneza sasa tunaingia kwenye mifumo ya kuwekeza, kuanza kukopeshana sisi kwa sisi, kwa maana ya SACCOS. SACCOS ya mkoa wa Dar es Salaam iko vizuri, inaendelea vizuri, na sasa tunakaribia kutoa tamko kubwa kabisa, kwa sababu tushaanza kufanya miamala kuwawezesha wajasiriamali wadogo. Nirudie tu kusema kama walivyosema viongozi wangu, swala la sisi wa machinga kukumbukwa na taasisi hizi za serikali kutuonyesha maeneo ya kufanya biashara, lakini kutokana na wingi wetu sisi tuko wengi sana, manake tutafaidika sana kwenda kwenye haya maeneo ya maonesho, kwa sababu ndo sehemu mojawapo ya kuweza kukuza vipaji vyetu, vipato vyetu. Kwa hiyo sisi kama wajasiriamali wadogo Tuchangamkie hizi fursa, ni muhimu kwetu, zinatusaidia na ndio sehemu ya kupigia hatua, na SACCOS itawakumbatia vizuri. Mama alisema kupitia SACCOS atajaribu kutuwekea mkono wake kidogo pale ili tuweze kunufaika zaidi na zaidi, hata kupitia nguvu zetu na nguvu za serikali ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema lazima atushikilie na lazima twende pamoja na lazima tupige hatua na lazima tupige hatua ya kutoka kwenye umachinga tu wafanye biashara wakati tulipe kodi kwa uhuru tukiwa tunaamini na sisi sasa tunanufaika na nchi yetu. Asanteni sana.